Hayo ameyasema katika mkutano wao na Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Mwigulu Nchemba. Wafugaji wametambua kuwa mifugo walionayo ni mali inayoweza kuwaondolea umasikini. Kwa sasa kumekuwa na mifugo mingi iliyo duni na maisha ya kuhamahama, hivyo bado wengi hawajanufaika na mifugo.
Wafugaji tupewe elimu ya ufugaji wa vitu vingine kama kufanya shughuli mbalimbali ukiwemo ufugaji wa vitu vingine kama kuku, samaki na mambo mengine. Ombi maalumu, Mheshimiwa Waziri, sisi wafugaji kanda ya Ziwa tunaomba mwaka wa fedha nasi tuingizwe kwenye bajeti ya walipa kodi, maana hii ni biashara kama zilivyo biashara nyingine, na wakati wa kupanga kiwango cha kodi tushirikishwe.
Wameiomba serikali kuishikilia sekta ya mifugo ili zipate mitaji mikubwa ya uzalishaji, unenepeshaji na kuuza idadi kubwa ya ng'ombe bora ndani na nje ya nchi.
Kanda hii ni kanda ambayo tunaweza tukawekeza kwenye mifugo na tukaweza kubadilisha uchumi kanda ya Ziwa, lakini na Tanzania kwa ujumla.
Wao wameeleza dhahiri wanataka na wao wachangie kwenye pato la taifa kwa kulipa kodi. Mlipa kodi gani anayejitafuta mwenyewe? Hawa hamjawatafuta, wameamua wenyewe waje wajishtaki.
Ukiangalia ili tuweze kuwa na viwanda katika sekta ya kilimo, ufugaji na uvuvi, lazima tuwe tuna amani kati ya wakulima na wafugaji, na hii amani haipo.
Sekta hiyo. Wafugaji wako tayari kubadili ufugaji wa kimazoea na kuingia ufugaji wa kisasa na kuwataka baadhi yao waachane na mila za kizamani ya kuwa na ng'ombe wengi ni sifa, bali wafanye biashara itakayowaletea tija.
Ikiwa tutapunguza hao mifugo, unaendesha mradi mwingine hujui kuendesha, miaka 2 umefilisika, hata kama ungekuwa na mtaji wa bilioni 1 au hata kama trilioni. Kwa hiyo mheshimiwa, hao ng'ombe wakipungua, ujue kwamba wafugaji walio wengi watakufa kwa kutokujua kuendesha miradi yoyote mingine. Kwa hiyo matumaini yetu ni kwako baba. Asante.
Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Mwigulu Nchemba amesema anatambua changamoto inayowakumba wafugaji hasa kwa kukamatwa na kutozwa fedha ambazo kiuhalisia kama kungekuwa na njia nzuri zingenufaisha sekta.
Fedha zinazochukuliwa kiunyang'anyi unyang'anyi zingekuwa zimetengenezewa utaratibu mzuri kama mlivyosema, na watu wakapelekwa eneo ambalo hawakimbii kimbii kama digidigi, hawaishi kwa uoga uoga, ingeweza kuendeleza na watu wakaishi na ufugaji ukawa wa kisasa na wakulima wakalima kwa raha zao eneo lao wanalohusu. Na tukibadilisha jamii ya wafugaji na wakulima na wavuvi, nchi yetu inaenda kwenye nchi ya kipato cha kati.